بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na tafsiri ya kitabu kitukufu Qur'ani al-Karim, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, Qur'ani ni maneno yako na ni muujiza wa milele, ni ujulisho tosha kwa viumbe kwamba wewe ndo Mola, wewe ndo Muumba. Hivyo ya Rabbi, tunakuomba thibitisha maneno haya katika nafsi zetu, tupe thabati, tupe msimamo. Ya Rabbi, tudumishe katika kheri hii mpaka mwisho wa pumzi zetu. Ya Rabbi, ij'alna mimman tanzilu alayhim sakina wa tahuffuhum almalaika wa takhshahum rahma wa yadhkuruhum Allahu fi man indahu. Amin, amin, amin. Tukiwa tunaishi katika suratu Ibrahim na tuko mwisho mwisho tena katika sura hii, aya ambayo leo tunaondokea katika ukurasa wetu huu kwa mujibu wa tafsiri yetu hii Al-Mukhtasar fi Tafsiri al-Qur'ani, nambari 260, aya nambari 34, ikiwa ni mwendelezo kutoka aya za nyuma. Allah tabaraka wa taala akituonesha namna gani alivyotuneemesha sisi viumbe, na yote tunayoyaishi na kuyatenda si kwa sababu yetu sisi, bali taufiki na mwongozo wake Allah kwetu sisi ndiyo sababu ya sisi kuishi na kufanya tunayafanya. Kaonesha maisha ya mwanadamu yanahitaji rasilimali ya ardhi, maisha ya mwanadamu yanahitaji rasilimali ya mbingu, lakini ndani ya ardhi kuna viumbe ambavyo Allah ameviweka, vyote hivyo vipo kwa maslahi ya mwanadamu, lakini katika mbingu kadhalika. Hayote ameyasema katika aya za nyuma. Wasakhara lakum shamsa wal qamara daibaini wasakhara lakum al-layla wan nahara. Hapa anasema wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, hayo yote amekufanyeni na mnayaona, lakini bado katika maisha yenu kuna haja mbalimbali ambazo mnazihitaji, wakati ule hazipo katika maeneo yenu. Kwa hivyo mnahitaji Allah huyo, wa atakum, akakupeni nyinyi, min kulli ma sa'altumuhu, kila ambacho nyinyi mlichomtaka mlichomuomba, basi Allah amekupeni. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na iwapo mtakaa mkaamua kufanya sensa maalum ya kutaka kuzijua neema za Allah kwenu ni ngapi, basi Allah anasema jaribio hilo lifanyeni, lakini hamwezi kulidhibiti. La tuhsuha, hamwezi kudhibiti na kujua neema za Allah kwenu nyinyi. Ni neema nyingi, la tuhsa adaduhu, neema hizo hazidhibitiki idadi yake. La tuhsa adaduha, hazidhibitiki idadi yake, hamwezi kudhibiti neema hizo mkazijua. Mwanadamu anafanya sensa ya watu na makazi, na anafanya na bado hafikii ule uhalisia kutokana na mazingira ya watu na hali zao. Lakini unaambiwa sasa, acha watu na makazi, fanya kazi ya kuzifanyia sensa neema za Allah, kuzihesabu zijue ngapi Allah mwenyewe aliyeumba na aliyetupa sisi na kaumba neema hizo. Anasema la tuhsuha, nyi viumbe. Hiyo la, hiyo la nahia, sio nafi, la nahia, la nahia tanha an amali lfili, inakataza tendo lile lisifanyike. Wala taqrabu zina. Kwa hiyo hamwezi kuzidhibiti mkazijua neema hizo. Huyo ni Allah anasema maneno hayo. Innal insana la dhalumun kaffar. Lakini sasa hakika mwanadamu pamoja na wingi wa neema ambazo Allah amemneemesha, hazijui idadi yake, anazo nyingi sana. Pamoja na wingi wa neema hizi zisizodhibitika kiidadi, lakini la dhalumun, akawa mwanadamu ni mwingi wa dhulma, mwingi wa dhulma kweli kweli kwa Mola wake, tena kafarun, na mwingi wa kupinga na kukanusha. Innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahidi, hakika mwanadamu kwa Mola wake ni mkaidi. Tena ubaya mambo, anajua kwamba mimi nafanya sivyo, sistahiki kuyafanya haya, mimi nilikuwa wapi na ilikuwaje, hajielewi. Anajikuta yupo tu, hana lolimiliki masi ya Mungu, amelikuta na anaendeshwa tu, anayajua haya mwanadamu, lakini pumzi, nguvu aliyompa ya muda inamuhadaa, anakuwa jeuri na anajua hivyo anafanya sivyo. Innal insana la dhalumun kaffar, hakika mwanadamu ni mwingi sana wa kudhulumu, na anajua neema anazo za Mola, hazijui idadi yake, na ni mwingi wa kupinga sana, hataki kutii na kufuata maamrisho na maagizo ya Mola wake, na anajua neema hizi anazo. Huyu ni Allah anatuambia, wa a'takum min jamii ma talabtumuhu, na Allah tabaraka wa taala amekupeni yote ambayo nyinyi mmeyataka, mmeyaomba kwake. Wa mimma lam tatlubuhu, na mengine nyinyi hamkumuomba pia Allah amekupeni yote, amekupeni Allah tabaraka wa taala. Lakini bado tunakuwa wakaidi, bado ni watu wa kumkufuru Mola, wapingaji wakubwa sana. Wa in ta'uddu ni'ama Allahi, kama mtakaa mzifanyie sensa na kuzijua idadi ya neema za Allah tabaraka wa taala, la taqdiru wala hasriha, hamwezi kudhibiti na kujua idadi yake maalum, hamwezi. Likathratiha, kwa sababu ya wingi wa neema hizo, wa taadudiha, na kwa sababu ya aina zake tofauti za neema hizo. Ni neema nyingi na aina tofauti tunazo Waislamu. Allah katuneemesha neema nyingi tena kwa aina tofauti. Chukua neema tu moja, neema tu ya uhai tu, subhanallah, neema ya uhai tu, neema ya jicho tu, neema ya mdomo tu, neema ya pua tu. Acha neema nyingine za nafaka, matunda, siha, hayo tu yangatazama. Ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, neema mbili, neema hizi zimepunjwa na wengi miongoni mwa watu, as-siha wal faragha. Subhanallah, mtu ana afya njema, yuko vizuri kiafya, mtu anaye nafasi ya kufanya mambo, siha yake ni nzuri, nafasi ipo, Hafanyi, anaingiza hasara tu kwa Mola wake mtukufu. Hatuwezi kudhibiti neema hizo kwa sababu ya wingi wake na aina zake tofauti, wa taadudiha. Fama dhakara lakum amthilatan minha, alisema kwenu nyinyi ni mfano tu katika hizo. Innal insana la dhalumun li nafsihi, hakika mwanadamu ni mwingi wa kuidhulumu nafsi yake, ni mwingi wa kudhulumu nafsi yake. Kathirul juhudi li ni'amillahi azza wa jalla, na ni mwingi sana wa kupinga neema za Allah tabaraka wa taala. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la dhalumun kaffar. Allah anaendelea kusema wa idh qala Ibrahim, ewe Muhammad, kumbuka, kumbuka, atupa mifano ya watu waliokuwa katika ardhi hii wana sifa ya kujua nini wajibu wao kwa namna Allah alivyoweka na Allah alivyowaruzuku, alivyowapa neema. Tena wakati mwingine ana wakati mgumu sana katika maisha yake, lakini bado yeye Allah ndo kila kitu. Wewe seuze uko katika mazingira mazuri zaidi kuliko hayo, unafanya nini? Sasa angalia, kwa idh qala Ibrahim, kumbuka ewe Muhammad aliposema, na mimi na wewe tu kujikumbushe taarifa hii na historia hii ya Nabii Ibrahim. Aliposema Ibrahim maneno yafuatayo: Rabbi, Mola wangu, ij'al hadha albalada, ya Rabbi ufanye mji huu, yani mji wa Maka, aminan, uwe ni mji wenye amani. Ij'al hadha albalada aminan, ufanye mji wa Maka ni mji wenye amani. Wajnubni wa baniya, wajnubni wa baniya, anasema niepushe mimi wa baniya, na watoto wangu na wanangu na kizazi changu, an na'budu al-asnama, tuepushe tusiweze kuyabudia masanamu. Mtume wa Allah anaomba dua hii, ya Rabbi ij'al hadha albalada amina, ufanye mji huu mtukufu wa Maka uwe ni mji wenye amani. Wajunubni, niepushe mimi wa baniya, na wanangu au kizazi changu, an na'budu al-asnama, tuepushe au tuweke mbali kabisa na kuabudia masanamu. Ibrahim yatlubu min Allahi an yakuna arrizqu qasiran ala man amana billahi wal yawmil akhir. Ibrahimu kwa namna alivyoona na anavyotazama neema za Allah kwetu sisi zisizomithilika, anamtaka Allah tabaraka wa taala riziki hii ambayo mwanadamu au kiumbe anafaidika nayo hapa duniani, hii riziki hii aipate yule tu mwenye imani ya kweli kwa Mola wake. Ama kafiri riziki hii asiipate. Anaomba hilo kwa daraja yake na nafasi yake aliyokuwa nayo kwa Mola wake, anataka iwe hivyo. Anasema katika Suratul Baqara, Rabbi ij'al hadha albalada amina warzuq ahlahu min athamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Ya Rabbi, ujalie mji huu ni mji wenye amani na waruzuku wakazi wake wa mji huu, waruzuku namna nzuri nzuri za matunda. Lakini nani? Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wale tu walioamini Allah na siku ya mwisho. Kinyume chake hakuna kumpa riziki. Anataka riziki iwe kwa waumini peke yao, lakini Allah yaba Allahu dhalik, Allah anakataa hilo. Hapana, sivyo ambavyo mimi nimeweka kanuni hiyo. Ni sahihi, hawa wastahiki hawa kwa namna ambavyo wanafanywa walivyofanywa, afu na mkufuru Mola, lakini mimi si kanuni yangu niliyoweka hiyo Ibrahim, sivyo kabisa. Allah tabaraka anaambia hapana, wote mimi nitawaruzuku. Rabbi ij'al hadha albalada aminan warzuq ahlahu min athamarat man amana min billahi wal yawmil akhir wa man kafara. Allah anasema hapana, na hata aliyekufuru mimi nitamruzuku. Fa umatti'uhu qalilan, lakini nitampa starehe za muda mfupi duniani. Thumma tarruhu ila adhabi nar, kisha ndamtupa namsukuma kwa nguvu katika moto wa jahannam. Kwa hiyo kafiri atapata neema, Lakini ajue ya kwamba ni muda mchache hapa duniani, akienda akhera sehemu ambayo haimaliziki ya milele, huko atakaa motoni milele. Subhanallah, hatari. Waislamu tuangalie katika aya hii, sababu na aya hii katika sura Al-Baqara, dua ambayo Nabiullah Ibrahim aliomba kwa Allah tabaraka wa taala, kaombea mji wa Maka uwe ni mji wa amani. Sah, ni mji uliosibu kuwa na amani. Al-Abraha al-Ashram kutoka Al-Yamani amekuwa na azma ya kwenda kuivamia Maka na kuibomoa Al-Kaaba. Alibomoka yeye kabla kufika pale pale husika, kabomoka yeye. Dua imeombwa na Nabiullah Ibrahim, ij'al hadha albalada amina, Rabbi Mola wangu, ij'al hadha albalada amina, ni mji wenye amani. Anayetaka kuvunja amani atavunjwa yeye. Abraha amevunjwa yeye, katikati ya yeye. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ndege hao wametumwa jeshi la Allah, wanarembea vijiwe vyenye asili ya motoni, kila anayepigwa na kauka hapo hapo, wote wakateketea. Akawafanya kama nyasi zilizoliwa na kutemwa, wamekauka, hamna kitu. Allah akauhifadhi mji wake. Dua imesibu ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Lakini akaomba katika dua yake, uruzuku mji, wakazi wa mji wawe na namna nzuri za matunda. Naam, Maka thamarat, safakia thamarat, tamru tumur mina thamarati, ni katika matunda ambayo haina sifa ya kuoza haraka kama ilivyokuwa matunda mengine kama vile ndizi, chungwa, ni thamarati. Mji wa Maka umekithiri matunda hayo. Maka yake na Madina yake, tena neema hii haimaliziki, haitindiki. Tende watakula wao, zasafirishwa maeneo mbalimbali duniani, zipo. Dua hii imeombwa. Akaomba wajudubni wa bania, niepushe mimi, niweke mbali mimi na wazazi na kizazi changu, wa bania wapi, annabudu al-asnam, tusiabudie masanamu. Naam, Allah akamruzuku kizazi kimekuwa kizazi kitiifu. Ishaq amekuwa mtume wa Allah mtiifu. Ibrahim nani Ismail amekuwa ni kiumbe mtiifu, na ndio alikuwa katika eneo hili. Wote ni wana wa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Anasema wadhkur ayuha rasul, kumbuka ewe mjumbe wa Allah, hina qala Ibrahim baada an askana ibnahu Ismail wa ummuhu Hajara biwadi Makka. Kumbuka ewe mtume wa Allah pale ambapo Ibrahimu alayhi salatu wasalam alipomweka, alipompa makazi mwanawe, lakini sambamba na mama yake huyo Ismail ambaye ni Hajara, katika bonde hapo Maka, kamweka hapo atulie. Akasema, Rabbi, Mola wangu, ij'al hadha albalada, ya Rabbi, naomba ujalie mji huu, alladhi askantu fi ahli, ambao mimi nimeweka wakati wangu, nimeweka familia yangu katika eneo hilo, ujalie kwamba ni mji wenye amani. Wa huwa Maka, ambao ni Maka, baladan dha amnin, mji wenye amani. La yusfaku fihi damu, isimwagwe katika mji huo damu. Allah kahifadhi hilo, mji huo pasimwagwe damu katika mji huo. Na ndio maana akisogea mtu anabwagwa yeye, kabla hajaanza anapigwa yeye. Allah kauhifadhi dua Nabii Ibrahim, ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Wala yudhlam fi ahadun, na ya Rabbi jalia sidhulumio yote katika mji huo. Wa ab'adani wa ab'ada auladi, niweke mbali mimi na weke mbali watoto wangu, an ibadati al-asnami, tuwe mbali kabisa na kuabudia masanamu. Tunaona jamani, miongoni mwa njia za ulezi kwa mwanao au watu wako, mbali na kuwaelekeza, kuwalingania, kuwapa nasaha, lakini dua ni kuwaombea dua mara kwa mara. Iombee dua familia yako, jiombee wewe na familia yako, jiombee dua. Inna dua huwa al-ibada, dua hasa ndio msingi wa ibada. Ukiona mtu haombi, huyu hamwabudu Mungu. Kwa hiyo miongoni mwa wasaili tarbia ni adua, maombi. Mimi na wewe kujiombea na kuombea watu wetu. Niweke pale mimi na wanangu Kunako kuabudia masanamu. Anasema Rabbi, Mola wangu, innahunna, ya Rabbi, hakika hayo masanamu, adlalna kathiran minan nasi, imekuwa ni sababu ya kuwapoteza wengi miongoni mwa watu. Watu wengi wamepotea kwa sababu ya masanamu. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi, kwani ya Rabbi hayo masanamu imekuwa ni sababu ya kupotea wengi, ya kupoteza wengi miongoni mwa watu. Faman ittabi'ani fa innahu minni, ya Rabbi, atakayenifuata mimi basi huyu ni katika mimi, huyu ni katika wafuasi wangu. Waman asani, na atakayeniasi mimi, fa innaka ghafurur rahim, kwani wewe Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mpole sana. Kwa yule ambaye kaniasi basi ambaye si shirki, basi wewe Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma sana. Ibrahim anaomba dua hiyo kwa Mola wake yeye na watu wake na jamii anaiongoza yeye. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi faman ittabi'ani fa innahu minni, atakayenifuata mimi basi ni katika mimi, mpe nusura yake ya kutosha ya Rabbi. Waman asani, atakayeniasi mimi, fa innaka ghafurur rahim, kwani wewe Allah ni mwingi wa kusamehe sana, hasa kwa mja ambaye hana shiriki na wewe hajakushirikisha. Rahim, ni mwenye huruma na ni mpole sana. Ya Rabbi innal asnama, hakika haya masanamu, adlalna kathiran minan nasi, imekuwa ni sababu ya kupata wengi miongoni mwa watu. Haithu dhannu annaha, hali ya kwamba wao wamedhani annaha, kwamba hayo masanamu, tasfa'u lahum, yanaombea wao, yanawasaidia wao, yanawapa uombezi wao, yanawanusuru wao. Fafutinu biha, wakafitinika na masanamu hayo. Waabadua, wakayabudu, min dunillahi, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Faman tabi'ani minan nas fi tauhidillahi wa ta'ati, atayenifuata mimi katika miongoni mwa watu kwa kumpwekesha Allah na kumtii, fa innahu min shi'ati wa atba'i, huyo ni katika watu wangu na ni katika wafuasi wangu. Huyo ni katika watu wangu na ni katika wafuasi wangu. Faman tabi'ani minan nas fi tauhidillahi wa ta'ati fa innahu min shi'ati wa atba'i, huyo ni katika watu wangu na ni katika wafuasi wangu. Waman asani, na atakayeniasi mimi, falam yattabi'ni, asinifuate mimi, fi tauhidi, katika kumpekesha Allah, wa ta'ati, na kumtii, fa innahu ya Rabb, waman asani falam yattabi'ni fi tauhidi wa ta'ati fa innaka, kawewe ya Rabbi, fa innaka ya Rabbi, kawewe ya Rabbi Mola wangu, ghafurun lidhunubi man shi'ta, ni mwingi wa kusamehe kwa dhambi ya yule ambaye unayemtaka wewe, antaghfir lahum, kuwasamehe huko hivyo, rahimun bihim, na wewe ni mwenye huruma sana kwa wao. Wewe ndiye mwenye kusamehe dhambi kwa unayemtaka. Nani unayemtaka? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru duna dhalika liman yasha. Anayemtaka Allah yule ambaye mwenyewe anataka kusamehewa, hana kiburi, hana shirki. Na mwenye kiburi huzaa shirki, kwa sababu anaiabudu nafsi yake. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, umemuona yule ambaye amemfanya hawa yake ndio Mungu? Utamuongoza mtu kama huyo? Huwezi. Rabbana, anaendelea kuomba dua Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Rabbana, e Mola wetu, inni, haka mimi Ibrahim, askantu min dhurriyyati, nimewaweka katika kizazi changu, katika watu wangu, biwadin, kwenye bonde, ghairi dhi zar'in, bonde hilo halina mimea wala halina maji. Tabaan, ukisema lina mimea manake ndo hakuna maji. Mmea utaota vipi bila kuwepo maji? Kwa hakuna mimea, hakuna maji. Panapo maji huzaa mimea. Eneo hilo leo watu wanakwenda katika maeneo haya kwa yakini, wanashuhudia, wanaona makamu Ibrahim, wanaona maeneo ambayo Ibrahim aliweka kizazi chake kiwa kinapata tabu kwenda huku na huku, wanaona, wanashuhudia. Na wao leo wanapaswa kuiga, kuona ile harakati na juhudi kwa kifanya katika eneo hilo. Halafu mtu anarudi bado hakai sawa kwa Mola wake, anabakia huko waliko kweli.
Nimeweka familia yangu biwadi ni kwenye bonde, ghairi dhi zar'in, halina mimea wala maji, inda baitika almuharram, tena familia yangu ipo karibu na nyumba yako tukufu haram. Rabbana, e Mola wangu ya Rabbi, liuqimu salah, hawa familia yangu watu wangu ya Rabbi, naomba wasimamishe swala. Rabbi ja'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati rabbana taqabbal dua. Dua hizi jamani ziombwe, kithirisha kuomba, ni mwongozo huu tunapewa. Liuqimu sala, ya Rabbi wasimamishe ibada tukufu ya swala. Faj'al afidatan minan nasi, basi ya Rabbi jalia afidatan minan nasi, nyoyo za watu, tahwi ilaihim, zielekee kwao, ziwapende wao, ziwajali wao. Faj'al afidatan minan nasi, ifanye mioyo ya watu, tahwi ilaihim, inaelekea kwao. Anaomba kwa sababu mwanadamu Allah ameweka mwanadamu ni sababu ya mwanadamu mwenziwe kuweka sawa. Shida ya mwanadamu Allah kaweka sababu miongoni sababu ni mwanadamu mwenzao mwenziwe. Kuna watu wamewaruzuku haya, wengine ikawanyima haya. Waliokuwa nayo kwa naomba wale ambao wanacho cha kuwasaidia hawa, ya Rabbi lainisha nyoyo zao waweze kuwasaidia, hali zao ni duni, hamna kitu. Aliposema katika sehemu ambayo hakuna mmea wala maji, manake wana shida ya chakula, wana shida ya maji, hali duni. Kwa hiyo fanya nyoyo za watu wenye mazingira haya mazuri watoe msaada kuwasaidia hawa, nao wawe ni watu katika watu. Warzuquhum minathamarati, na warzuku watu hao aina nzuri nzuri za matunda. Ndio ile katika sura al-Baqara, Rabbi ja'al hadha al-balada amina warzuqu ahlahu minathamarati, warzuquhum minathamarati, na warzuku wao aina nzuri nzuri za matunda. La'allahum yashkuruna, huenda wao wakaishi katika neema ya kukushukuru wewe Mola mtukufu kwa neema kubwa uliyowapa na uhai na uzima na afya, na kuwafanya wao ni viumbe ambao wanaishi kwa amani na kwa raha, kwa sababu anaye mwenye amani anapata riziki nzuri, anaishi vizuri, basi hakuna fujo, amani tosha. Ya Rabbi jalia hivyo. Man asbah minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Yeyote, Mtume anasema yeyote ambaye atakayeamka asubuhi ana amani yeye nafsi yake na familia yake, na ana siha kwenye mwili wake, ana afya nzuri. Mtu akiamka ana vitu hivyo, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, kana kwamba kakusanyiwa dunia yote kwa ujumla wake ana yeye. Kuamka kwamba ana amani vizuri yeye na familia yake, halafu ana afya, yuko vizuri, dunia yote ana yeye. Kwa nini sasa usimshukuru Allah hayo na mengine mengi ulikuwa nayo? Kwa nini? La'allahum yashkuruna, wenda wao ya Rabbi wakushukuru wewe. Rabbana inni askantu ba'dha dhurriyyati, ya Rabbi nimeweka baadhi ya familia yangu. Wahum ibni Ismail, naye ni mwanangu Ismail, wa abnauhu, na wanawe, biwadin, kwenye bonde, wa huwa Maka, na ni Maka. Nimemweka Ismail mwanangu Ismail, wa abnaahu, na wanawe. Huyu Ismaili anazaa. Biwadin, katika bonde, wa huwa Maka, ni Maka, la zar'a fi wala ma, hakuna mimea wala hakuna maji. Bijiwari baitika almuharrami, tena karibu na nyumba yako tukufu Kaaba. Rabbana askantum bijiwarihi, nimeweka hawa wakiwa pembezoni mwa nyumba yako tukufu, liuqimu sala, waendelee kuidumisha ibada ya swala wakikuabudia wewe, na hii ndio Alkaaba. Liuqimu sala, Liyuqimu sala fihi, ili waweze kusimamisha swala katika nyumba hiyo tukufu. Ya Rabbi fasayir, ya Rabbi fasayir, ya Rabbi quluban nas, ya Rabbi zigeuze nyoyo za watu, tahinu ilaihim, zielekee kwao, zijali, zione umuhimu wa kuwapa msaada watu hao. Tahinu ilaihim wa ila hadha albalad, na kwenye mji huu watu wapende kwenda kwenye mji huu, wawe na hamu. Leo watu wana uwezo, hawana hamu ya kwenda Maka, maskini ya Mungu. Ana uwezo mzuri, maskini ya Mungu, hali yake safi, fedha ipo, maisha mazuri, haendi Maka. Kwa nini wendi? Anaambia bwana, wewe biashara yangu ndamwachia nani? Itaharibika hii, hasara, watu wataiba sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu, wallahi nakwambia, thumma wallahi, kama utaamua kuondoka, weka sababu, sababu ziweke, tafuta watu makini waaminifu kibinadamu kwa ulivyowatazama, waweke wasimamie ile jambo lile, halafu uende kwa ajili ya Allah Maka, ulinzi madhubuti, na hata kama wataiba utakuta faida maradufu kuliko ile ulikuwa unazungumzia wewe. Kwa sababu hiyo tu Mtume anasema tabi'u alhajja wal umra, jamani kithirisheni kwenda sana sana hija na umra, yani kufanya ibada hija na ibada ya umra. Fa innahuma yanfiyani dhunuba, hakika vitu hivyo ibada ya hija na umra zinakunguta dhambi kweli kweli. Kamithilisha Mtume Muhammad sallama, ibada ya hija na umra zinafuta dhambi, zinakunguta dhambi. Kama yanfil kiru khabatha alhadid, kama unavyoona ule moto ambao wanaomuhunzi anaochochea anaokoka, unavyoondosha na kutoa tu ile kutu kwenye chuma, basi hivyo hivyo ilivyokuwa hija na umra zinavyoondosha dhambi, kunguta dhambi. Ukiondosha dhambi maana yake unaletewa baraka. Hadithi nyingine zinaeleza namna haji anapopata riziki, anaporuzukiwa zaidi, riziki yake inapoongezeka, baraka ya maisha yanapokuwa nzuri kwa sababu ya hija. Tatizo una hauhiji kwa ajili ya Mola. Walillahi ala nasi hijjul baiti, ni wajibu kwa watu, ni wajibu wetu sisi kwa Allah kufanya kukusudia kusudio maalum katika nyumba yake tukufu. Man istata ilayhi sabila, tena yeye ambaye ana uwezo, njia iko wazi. Wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, atakayekataa Allah ni mkwasi, hahitaji, ni tajiri. Wewe ndio utakayekuwa umekula hasara, utafukarika wewe, utakula hasara wewe, si Mola. Yeye hakufukarika, yeye ndio si muhitaji. Kwa watu hawana haja. Twende tukayashuhudie mambo haya wazi, yameelezwa kwenye Qur'ani, huko unayaona mwenyewe wazi wazi, hapa hivi, hapa ilikuwa hivi, hii Safa na Marwa ilikuwa hivi, yote unayaona wazi wazi. Kwa nini usitaki kwenda? Na dua imeombwa, dua hii itamsibu yule aliyekuwa tayari. Ambaye hayuko tayari, ambaye Allah hajamchagua hawezi. Warzuqhum min athamarat la'allahum yashkurun. Wa ila hadha albali warzuqhum min athamarat rajaa an yashkuruka, na warzuku na mnazuza matunda kwa matarajio kwamba hawa watakushukuru wewe Mola mtukufu, ala in'amika alaihim, kwa sababu ya wewe kuwaneemesha wao. Rabbana, Nabii Ibrahim bado anaendeleza maombi. Jamani, umuhimu wa dua ndugu zangu, wallahi ladhim, dua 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 dua, tukithirishe kumwomba Allah, usichoke, faida ni kubwa. Ujibiwe hapo hapo, ubadilishiwe mbadala, balaa likuondoke, uwekewe akiba unachokiomba siku ya Kiyama. Hali ikiwa ngumu zikusaidie. Dua dua dua. Rabbana, e Mola mtukufu, innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, wewe unajua Allah yote tunayafanya katika hali ya kificho, unajua, tunayadhihirisha, unajua yote. Rabbana innaka ta'lam ma nukhfi wa ma nulin, unajua tunayaficha, tunayafanya kwa siri, tunayafanya kwa dhahiri. Ya Rabbi unajua.
Wama yakhfa ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis samaa, na hakifichikani kwa Allah chochote katika ardhi wala katika mbingu. Hakuna kinachofichikana kisijulikane kwa Allah, hakuna. Yeye ndo kaumba tu, yeye ndo aliweka mbingu na ardhi. Kipi kijifiche Allah sikijue, na yeye ndo aliumba? Hakuna. Rabbana, e Mola wetu, innaka ta'lamu kulla ma nusirruhu, wewe unajua kila tulifanyalo kwa siri unajua. Wa kulla ma najharu bihi, na kila tulifanyalo kwa wazi wazi, wewe ya Rabbi unalitambua. Wala yakhfa ala Allahi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakuna kinachofichikana chochote kwa Allah mbinguni wala ardhini, kilicho mbinguni wala kilicho ardhini, hakuna ambacho kwa Allah kinafichikana kisijulikane, hakuna. Bali ya'lamuhu, bali Allah anakijua kitu hicho vizuri. Fala yakhfa alayhi ihtiyajuna, haifichikani kwake kwa Allah haja yetu sisi, yani ihtiyajuna, yale mahitaji yetu sisi. Wa faqruna ilayhi, na ufakiri tu kwake haufichikani, Allah anautambua. Kwa hiyo Nabiullah Ibrahim alayhi salam, rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, ya Rabbi tuliyaficha tunayo ambayo ni haja zetu, ufakiri wetu, na tunayadhihirisha katika haja zetu, unayajua yote haya yako tunayasema, mengine hatuyasemi, ya kitu tunayo unayajua ya Rabbi. Kwa tunaomba ya Rabbi kwa hili msaada wako. Msifu Allah kwa namna alivyomuitikia dua na maombi mbalimbali na anavyoendelea kumruzuku katika ulimwengu huu kwa kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaqa. Shukurani zote njema na sifa kamili zinamstahikia Allah tabaraka wa taala ambaye wahaba li, amenizawadia mimi, wahaba li, amenizawadia mimi. Kilima hili hutumika hapa wahaba li, ni wazi kwamba Ibrahimu alifikia kipindi ambacho kimaumbile ambacho Allah ameweka kanuni ile ambayo ameweka kiumbe, kupata mtoto ni kazi ngumu, ni mtu mzima. Lakini katika hali hiyo hiyo Allah amempa zawadi. Amemzawadia nini? Alal kibari, kwenye utu uzima, Ismaila wa Ishaqa, kamruzuku mtoto Ismail anatokana na Bi Hajar na Ishaq anatokana na Bi Sara. Inna rabbi la samiu dua, hakika Allah ni mwingi wa kusikia maombi ya waja wanapoomba. Kwa hiyo hapa amemwomba Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi niruzuku hili. Allah amemruzuku, amempa tena katika kipindi kizito kigumu, mtu mzima hana hajapata mtoto, lakini Allah kamruzuku watoto Ismail na Ishaq. Anasema shukuru wa thanaa lillah, shukurani na sifa zote kamili za mstakia Allah subhanahu wa ta'ala, mtukufu alitukuka siku na kasoro, alladhi ambaye ajaba dua, ameitikia dua yangu, an yahaba li, kwa kunizawadia mimi, kunipa mimi, mina salihina, miongoni mwa waja wema, Ismail na Ishaka. Faatani ala kibari sinni, akanipa aliyekuwa ni mtu mzima mwenye umri mkubwa, Ismail min Hajara, kanipa Ismail kutoka na Bi Hajara, wa Ishaka min Sara, na Ishaka kwa Sara, akiwa na mkewe Sara kwa muda mrefu hajapata mtoto, amekuwa mtu mzima yeye na mkewe, lakini mwisho wa siku anaomba dua, muoe huyu kijakazi Bi Hajara, anamuoa yeye, Allah anamruzuku Sara mtoto na Hajara anapata mtoto. Subhanallah, neema al-Maula. Inna rabbi subhanahu wa ta'ala samiu du'a man da'ahu, Allah ni mwingi wa kusikia dua ya yule anayemuomba. Kwa hivyo na wewe muombe Allah tabaraka wa taala, anakusikia, anakuona, anakujua kabla hujajua wewe. Muombe Allah tabaraka wa taala. Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati, ya Rabbi nijalie mimi ni miongoni mwa wale wenye kusimamisha sala katika ardhi hii, dunia hii. Sala ni yote ni maombi matupu, nidumishe kwa kuabudu wewe kwa sala.
Wa min dhurriyyati, ya Rabbi, naomba na kizazi changu kijalie kidumu katika kukuabudu wewe, kitekeleze ibada ya swala. Waamur ahlaka bisala wastabir alaiha nahnu narzuquka la nas'aluka rizqa wal aqibatu littaqwa. Amrisha watu wako na ibada, wadumu barabara, na wewe dumu na jambo hilo. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu katika maisha yake na akatufunza sisi, lote likimtokezea jambo lenye kumpa huzuni kubwa, tafrani gumu katika maisha, afza ila sala, haraka anakimbilia kwenye sala, anapiga raka zake mbili, anamuomba Allah kweli kweli. Wastainu bisabri wassala wa innaha lakabiratun, jambo hilo ni zito gumu, illa lilkhashiin, wale watiifu wanyenyekevu kwa Mola, basi kwao ni jepesi, hufanya hivyo. Kwa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam anaeleza miongoni mwa njia za utatuzi katika hali zetu za kimaisha, basi ni sisi kurudi kwa Allah, kudumu na ibada kama alivyosema, wa'mur ahlaka bisalah wastabir alayha nahnu narzuquka. Na anataka yeye na familia yake wadumu kwenye hilo, kwa sababu jamii yake iliyokuwa pale ilikuwa na mazingira magumu ya maisha, hamna ukame, maji hamna, mimea hamna, hali ngumu. Kamwomba Allah, lakini katika kumwomba Allah, Rabbi ja'alni muqima as-salah, nijalie mimi mwenye kudumu na sala, wa min dhurriyati, na kizazi changu, Rabbana wataqabbal dua, e Mola ikubali dua yetu, e Mola ikubali dua tunayoomba sisi. Tunafunzwa sisi jamani, tunafunzwa sisi. Ya Rabbi ij'alni muaddiyan li sala ala akmal wajhin, ya Rabbi jalie mimi niwe mwenye kuitekeleza ibada ya swala katika namna iliyokuwa kamili kabisa. Waj'al dhurriyati, na kifanya kizazi changu, mimman yuaddia kadhalika, ni miongoni mwa wale ambao wanaitekeleza ibada hiyo tukufu ya swala. Ya Rabbana, e Mola wetu, waajib duai, itikie dua yangu, waj'alhu maqbulan indaka, ifanye dua hii ni yenye kukubaliwa kwa wewe. Anaomba hivyo, watakabbal dua, ya Rabbi ikubalie dua yenu, dua yangu. Rabbana ighfir li, e Mola nisamee mimi, wali walidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab, nisamee mimi na wazazi wangu na waumini kwa ujumla, siku ambayo hesabu itasimamishwa, hesabu kamili kwa matendo yetu itasimamishwa, nisamehe mimi. Allahumma irhamna yawma tubla sarair wa tubda dhamair wa tunshar dawin wa yaqumu nasu rabbil alamin. E Rabbi irhamna yawma tubla sarair, ya Rabbi turehemu ile siku ambayo siri za watu zitawekwa wazi, siri zitawekwa wazi. Wa tubda dhamair, na kila mmoja dhamira yake alikuwa nayo mbaya nzuri itawekwa wazi. Watunshar dawini, na mabuku yetu yatatawanywa, kila mmoja apewe lake, kumbukumbu yake yote, hakuna cha kufichikana. Turehemu ya Rabbi siku hiyo waja wako. Tunafunzwa hapa na Nabiiullah Ibrahim, na hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammadin. Sasa makatuja sana, jiombe wewe na wazazi wako, lakini na jamii kwa ujumla. Rabbi ghfirli waliwalidayya walilmu'minina wa yauma yaqumu al-hisab, siku ambayo hesabu itasimamishwa, siku ya kiyama hiyo. Anasema rabbana ighfir li dhunubi, ya Rabbi samehe dhambi zangu, waghfir dhunuba walidayya, na samehe dhambi za wazazi wangu. Qalaha qabla an ya'lama anna abahu aduwwu lillah. Maneno haya nisamehe mimi na wazazi wangu aliyasema kabla ya kujua babake kwamba ni adui wa Allah, kwamba ni mshirikina hafai. Aliyasema kabla ya kujua hilo. Alipojua hilo, tabarra minhu, kajitenga naye, haombe tena kafiri. Alipokuwa hakujua alisema hayo. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillahi tabarra minhu, alipojua kwamba huyu ni adui wa Allah alijitenga na hilo. Waghfir lilmu'minina dhunubahum, wasamehe waumini dhambi zao. Yauma yaqumu an-nasu lihisabihim wa amama rabbihim, si kwamba watu watasimama kwa ajili ya hesabu yao mbele ya Mola wao mtukufu Allah tabaraka wa taala. Anamalizia Allah tabaraka wa taala, kama usipoyafanya haya Maisha yako yasijali na kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala, ukaishi huna maombi kwa Allah, humuombi Allah. Usidhanie kukaa hivyo ndo mafanikio, na ukaona unaachwa, mbona mimi Mungu anifanyi chochote, Mungu hakuna chochote. Usidhanie kabisa hilo, ni hasara kubwa. Allah anasema kaa huko, kinyume chake utakuwa mwenye hasara kubwa. Angalia sasa, wala tahsabanna Allaha, wallahi usije ukadhania hata kidogo, ukamdhania Allah ghafilan, ameghafilika, amma ya'malu dhalimuna, yote wanayofanya hawa madhalimu wasiomshukuru Mola, wanamkufuru Mola kwa neema ambazo Allah amewapa, wanafanya dhulma kwa nafsi zao na jamii. Usidhanie Allah kwamba watu hawa Allah ameghafilika nao hata mara moja. Kwa hiyo usikaingia huko ukasema hamna kitu mimi nifanye. Usidhanie hilo kabisa, ondosha hicho. Innama yuakhiruhum, Allah tabaraka wa taala anawaachia hao kwa muda maalum, liyaumin, siku maalum, tashkhasu fihi al-absar, unatoa macho upwesi, unaogopa, unaachia tu hivi, unaogopa. Ndivyo hali itakavyokuwa ngumu siku ya Kiyama. Unatoa macho na hurejeshi tena, umeyatoa kweli kweli, hayarejei. Angalia mtu anapokuwa katika kipindi kigumu cha sakaratul mauti, hali anayoikabili nayo ile, vitisho anavyovipata vile, hasa akiwa mwovu, na bila min dhalika, wallahi anatoa macho halafu arejeshi macho yale tena, na akifa ndio ameachika hivyo hivyo, ndio unatakiwa uyarejeshe ile macho yale. Hali ile inamtisha, kwa hiyo macho kayatoa, hapwesi, anaangalia tu hivi, anaangalia tu hivi, anaona mambo wewe huyaoni, vitisho vizito. Na kama ungeshuhudia marungu wanaochezea watu waovu katika kipindi hicho, hatari, singesema kitu, lakini hatujui masi ya Mungu. Halafu roho ikishatoka macho yale yanakuwa basi, kwa sababu ndo kashakufa, basi kwa inabidi urejeshe macho yale. Sasa usimdhanie Allah tabaraka wa taala ameghafilika na yafanya madhalimu. Innama yuakhiruhum, anawaachia, anawaakhirisha, liyaumin, siku maalum, tashkhasu fihi al-absar, macho katika siku yatakodoka kwa vitisho na hali ngumu ya siku hiyo. Wala tadhunnanna, wallahi usikadhani, ayuha rasul, tena ewe mjumbe wa Allah, anna Allaha idh yuakhiru adhaba dhalimina, pale anapoakhirisha adhabu ya madhalimu, ghafil, kwamba Allah ameghafilika, amma ya'maluhu dhalimuna, wanayafanya madhalimu, min takdhibi, katika kukadhibisha, wasaddi an sabilillahi, na kuwazuia watu na njia ya Allah wanapokadhibisha na kuwapiga vita watu kwenye dini ya Allah tabaraka wa taala, wa ghairi dhalika, na mengine sio hayo, bal huwa alimun bidhalika, Allah anayajua hayo vizuri sana, la yakhfa alayhi minhu shay, hakuna chochote ambacho kwa Allah kinafichikana, hakuna. Innama yuakhiru adhabahum, anaakhirisha adhabu yao, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Dhalika alyawm alladhi tartafiu fihi alabsar, hiyo ndio siku ambayo macho yatainuka juu, khaufan min hauli ma tushahidu, hofu ya vitisho ambavyo yeye anavishuhudia, kwa macho yanakodoka na hayarudi tena. Siku ngumu ya Waislamu, siku ngumu kweli kweli, wallahi. Allah anaisema kwenye Qur'ani katika nyingi sana, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum, enyi watu muogopeni Mola wenu, inna zalzalata saati shay'un adhim, mtetemeko siku ya kiyama ni jambo kubwa sana zito. Yawma tadhalu kullu murdiatin amma ardat watadau kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara ma hum bisukara walakin adhab Allahi shadid. Mama ambaye ana mwanae anamnyonyesha atamrembea, mjamzito, mimba pevu, changa, hiyo anarembea itupa huko. Watu wamelewa, unadhani wamekunywa ulevi, mvinyo, hawajanywa. Ni adhabu ya Allah inafanya kwa watu katika hali kama ile. Hatari, ni siku nzito sana hiyo. Allah ajalie siku hiyo ikifika sisi tuwe na amani, atupe taufiki ya Allah inshallah. Min faida alayat, faida ya aya hizi katika paragrafu hii au peji hii, bayanu fadilati Makka allati daa laha Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Alayhi salatu wasalam, inaonyesha fadhila za Maka tukufu ambayo Maka hiyo Allah, Nabiiullah Ibrahim alayhi salam ameiombea Maka hiyo amani, namna nzuri za riziki, watu waipende. Kwa hiyo inaonyesha fadhila za mji mtukufu wa Maka.
Pili, anna al-insana mahma irtafa shanu fi maratibi taa wal ubudiyya, mwanadamu vyovyote ambavyo atakavyopaa kidaraja katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala, katika twaa na kumwabudia Allah tabaraka wa taala katika ulimwengu, yambaghi lahu an yakhafa ala nafsihi, lazima bado abakie, asijipe matumaini kwa sababu ana daraja kubwa, mcha Mungu, sala za usiku hazimpiti, sadaka hizi, akajiamini. Bado awe na hofu kwa nafsi yake na kizazi chake, minjalili shirki wa dakiki, kwa ukubwa wa shirki na udogo wake, aogope hili swala. Kwa hiyo amwombe Allah kama alivyoomba Nabii Ibrahim, Rabbi wajunubni wa baniya na'budu al-asnam, afanye hivyo. Tatu, duau Ibrahim alayhi salatu wasalam yadullu ala anna al-abda mahma irtafa shanu yadhallu muftakiran ila Allah ta'ala wa muhtajan ilayhi. Dua Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam inaonyesha wazi kwamba mja vyovyote itakavyokuwa daraja yake ni kubwa kiasi gani, bado yeye ni muhitaji kwa Allah, yeye bado ni masikini kwa Allah na ni muhitaji kwa Allah. Inaonyesha hivyo, vyovyote itakavyokuwa, wewe bado ni muhitaji. Kama Nabii Yusuf, pamoja na yote Allah kamruzuku elimu kubwa, kampa mamlaka, hadhi, utawala wa hali ya juu, lakini bado anaomba Rabbi qad ataitani minal mulki, umenipa mimi ufalme, utawala, wa'allamtani min tawil hadithi, umenipa elimu kubwa ya ndani. Anamwambia Rabbi, fatira samawati wal ardh, wewe ndio muumba mbingu na ardhi, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, wewe ndiye msimamizi wangu, msaidizi wangu, mlinzi wangu duniani na akhera. Tawaffani muslima walhiqni bisalihina. Anaomba dua hii kulishawaza kwamba vyovyote ambavyo hali yako itakavyokuwa, wewe bado ni fakiri, wewe bado ni mhitaji, unahitaji msaada kwa Allah tabaraka wa taala. Min asalibi tarbia, miongoni mwa misingi na kanuni za ulezi, addua lilabnai bisalahi wa husni almu'taqadi wa tawfiki fi iqamati sha'airi dini. Miongoni mwa kanuni za ulezi ni dua. Dua jamani, kwa watoto wetu, bisalahi, kuombea watu watengenee, wa husni almu'taqadi, na wawe na itikadi sahihi nzuri kwa nzuri, wa tawfiki fi iqamati sha'airi dini, na Allah kuombea kwa Allah awape taufiki waweze kusimamisha ibadati katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Hii ni miongoni mwa wasaili tarbia, tufanye hivyo insha Allahu taala. Tumuombe Allah tabaraka wa taala hatupe taufiki kwa haya tuliyajua, na hususan leo tuyafanyie kazi katika maisha yetu, na tuwezeshe ya Rabbi tudumu katika hali hii sasa na mpaka mwisho wa pumzi zetu. Muislamu, nakuomba kama unavyoomba nafsi yangu, ukamilifu wa imani kwa muumini ni pale ambapo anapokuwa anamtakia mwenzake kheri. Kheri kama hii na wewe mwenzio umlinganie aipate, usiipate peke yako. Kwa asiyefika hapa katika watu nyumbani kwetu, tuwafikishie wake zetu, tuwasomeshe, tuwape wale ambao wanaweza kufika hapa, mshajiishi.